Hii ni Mtoro TV.
Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali yoyote na kuhusieni bila kusahau kujihusia mimi mwenyewe katika swala zima la kumwogopa Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na siku zote tukisema kwamba kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kuyafanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuacha yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ahibat fillah, bila shaka leo ni tarehe 15 kwa 16 mfungo wa pili, ambao kitaalamu ama katika sheria unajulikana kama Dhulqaada au Dhulqida, na ni masiku machache hapo mbele tutakuwa ni wenye kuingia mfungo wa tatu ambao kitaalamu ama kisheria unajulikana kama Dhulhijja, ambao ndio makusudio ya hutuba yetu ya leo. Maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaitafuta kwenye mwezi ujao. Mwezi wa Dhulhijja ndani yake kunapatikana masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia ndani ya Al-Qur'an Karim kwa kusema ni suratul Fajr, wal fajr wa layalin ashr. Masiku 10 haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia. Al-Azim, Allah mkubwa. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukiapia kitu isipokuwa kile kitu kitakuwa nacho kina utukufu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutakuwa katika mwezi huo ambao ndani yake unapatikana masiku 10. Nikaona nigusie kama maandalizi ya kujiandaa na tukio hilo ambalo kwamba lipo ndani ya mwezi huo wa Dhulhijja. Lakini ndani ya masiku 10, masiku yote hayo ni masiku matukufu na kila siku ina ubora wake. Lakini mimi katika hutuba yangu ya leo nitagusa ubora unaopatikana ndani ya siku ya 10 ya mwisho na fadhila zinazopatikana pia vile vile ndani ya siku ya 9, kwa sababu siku ya 10 na siku ya 9 imebeba matukio muhimu na historia kubwa kwa Waislamu. Matukio gani? Ndani ya siku ya 10 ndo kunapatikana Eidu, furaha ya Waislamu, ndani yake mudhafu wake ilaihi al-adha. Tukio hili linapatikana ndani ya siku ya 10 ya Dhulhijja, ikaitwa Eidul Adha. Lakini siku ya 9 kunapatikana tukio lingine. Ndani ya tukio hilo ni lipi tukio? Siku ya 9 ya Dhulhijja inapatikana tukio la mahujaji kusimama Arafa. Lakini ndani ya siku ya 9 ndo kunapatikana kitu kinachoitwa Saum Yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hizi Nukta mbili ndizo maudhu ya hutuba yetu ya leo. Nikianza moja kwa moja na tukio la udhuhia ambalo linafanyika siku ya 10, lina faida gani? Kuna faida gani ambazo kwamba tunazipata kwa kufanya kitendo hichi cha kuchinja? Inawezekana wengi wao hatuna maandalizi ya kufanya hivyo, wala hatufikirii jambo hilo kwa sababu ya kutokujua faida ipi inayopatikana kuchinja, mpaka tukaishia kusema tu kwanza hii si suna tu, ikawa hakuna mtu anayejishughulisha kujiandaa na suala kama hilo. Lakini tutambue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupenda ametupa neema nyingi, neema ambazo hazina idadi mfano wake. Na kama mtu atajaribu kuhesabu neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu, kamwe hawezi akajua idadi yake. Na maneno ya kweli ayasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ni nyingi. Ikiwa neema ni nyingi, miongoni mwa zile neema kubwa kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni neema ya kutuletea kitendo hiki cha kuchinja. Ndani yake kuna neema kubwa kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Kwa hivyo fahamu, miongoni mwa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha ni hili tukio muhimu ambalo kwamba tunalifukuzia mbele linalopatikana siku ya 10 ya Dhulhijja. Lakini sio hivyo tu, wachilia mbali, ni sunna ya baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, lakini pia vile ni sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo tukio hili linaingia katika pande hizo. Lakini miongoni mwa faida za kuchinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka malipo kwa yule atakayejitahidi kuchinja siku hiyo. Kile kichinjwa atakachokichinja, kila unyoya mmoja sawa sawa amechinja ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, kila nyoya moja linalopatikana katika ule mnyama huyo analipwa jema moja. Piga mahesabu kama unaweza kuhesabu yale manyoya, alafu upate idadi ya malipo anayekulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, siku ile ya Idi ni siku ya kufurahi, ni siku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wewe fanya utakavyofanya na kurbati zote za kujikurubisha na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini huwezi ukamfikia yule aliyochinja kwa ukubwa wa pendekezo alilojipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, tufahamu jambo la kuchinja linaturejesha sisi na kutukumbusha kisa maarufu ambacho kwamba kilifanyika dhidi ya baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wasalam na mwanao Ismail. Kisa kirefu, lakini hii inakuja na ni kisa maarufu. Pale alipofika tayari Ismail kutoka udogoni mwake ashaanza kujitegemea, ni mtu kwenda huku na kule na baba yake, ni mtu kumsaidia baba yake mambo mbalimbali, shughuli mbalimbali za kidunia ambazo ni msaada mkubwa katika maisha yao ya dunia. Basi pale Nabiullah Ibrahimu akaanza kuotaota kila mara, kuota. Anaota nini? Zikawa ndoto zinamwijilia kwamba akiota yeye anamchinja mwanao Ismail. Ikaenda ndoto za mitume ni kweli, alivyoota Akaona hiyo ndoto ni ya ukweli. Sasa inabidi nimweleze mwanangu kwamba ndoto mimi hii hapa naota sana, huwa naota kwamba nakuchinja. Basi akamweleza. Baada ya kumweleza, majibu ya mtoto kama kilivyokuwa kisa maarufu, akarejesha kwamba fanya kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya. Lakini likaja tukio kwamba baada ya maelezo yote ikafikia sehemu sasa waende sehemu maalumu ya kwenda kufanya tukio hilo, ndipo kisu kiligoma kuingia katika mwili ama katika shingo ya Ismail. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamletea fidia ya kufanya ya kuchinja, badala ya kumchinja mwanao Allah akamletea nini? Kabsh, kondoo kutoka janna, iwe ni fidia ya kuacha kuchinjwa Ismail. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kufanya hivyo, basi tukio hili na mfumo huu, utaratibu huu ukaendelea dunia nzima, ili iwe basi ni kama ukumbusho na kukumbuka swala zima ambalo kwamba nalo ni subra kubwa ambayo kwamba waliokuwa nayo Ibrahim pamoja na Ismail alayhi salatu wasalam dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kipo ambacho kinaelezewa ni maarufu na kitaendelea kuelezwa mpaka siku ya Kiyama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, na ndio maana akakiweka katika Al-Qur'an Al-Karim pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma balagha ma'ahu sa'ya qal ya bunayya inni ara fil manab anni adhbahuk fanzur madha tara, fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Amma aslama wa tallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Falamma balagha ma'ahu sa'a, Allah akaeleza tukio zima kwamba alipofikisha yule mtoto wa Ibrahim ambaye ni Ismail, sasa ni umri wa kujitegemea kama tulivyosema, ndo anaanza kuota. Ara, maulama wanasema hii ara hapa inatumika kwamba aliotaota ni sio siku moja, mpaka ikafikia hatua ya kujiridhisha, sasa mimi naamua nimchinje mwanangu. Ara ingekuwa angesema falamma, asema inni raaitu, angesema inni raaitu kama alivyosema Nabiullahi Yusuf kumwambia baba yake inni raaitu ahada ashara, siku hiyo moja akaelezea. Lakini inni ara fil mudhari, wanasema hii nikiwa alikuwa akiotaota mpaka ikafikia kuchukua hivyo, sasa nataka nikuchinje, na mwanao akakubali kuchinjwa. Inni ara, akamwambia usijali baba, if'al ma tu'mar, fanya kama ulivyoamrishwa. Ndio likatokea hivyo. Baada ya kwenda kule kisu hakikuweza kumkata. Mwenyezi Mungu anasema alipo tayari, yuko tayari kutekeleza ile ahadi, ile ndoto. Wanadainahu aya Ibrahim, akaitwa ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, kweli kweli tayari umetekeleza hiyo ndoto yako, lakini inna kadhalika najzil muhsinin. Afa akaambiwa inna hadha lahuwa albala almubin, huu ni mtihani, tumekujaribu, tumekupima na umeweza, sasa tunakuletea. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa badala ya Ismaili kuchinjwa, tukamletea badala yake fidia ambayo kwamba ni maarufu kwa Waislamu. Ikhwani fillah, baada ya tukio hili kutokea, kuna funzo kubwa ambalo kwamba La kujifunza na kuona umuhimu gani wa kuchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kitendo hiki kiwe ni endelevu duniani na kutuwekea mfumo huu na sisi tuendelee nao. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwa ajili ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu za uwepo, kuonekana Allah ndo mkubwa, hakuna mwingine. Akatuwekea alama hiyo. Nani hayupo tayari kumwadhimisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa? Tungekuwa tunafikiria hilo lipo, basi kila mmoja angekuwa na bajeti ya kujua kwamba kila mwaka kuna zoezi la kuchinja, basi ataandaa kama tunavyojipangia mipango yetu ile. Tusiwe ni wale ambao kwamba sisi kazi yetu ni kusubiria wapi leo Waturuki wameleta ming'ombe tuende tukaangalie na kugombana, wamekula nyama wale, wale wameletewa ng'ombe 100, lakini zile 100 hazijafika msikitini kwetu hata kidogo, wamepiga. Unajua wewe wale wanaokuletea ng'ombe uliwahi kufikiria hivi? Unafikiria yule ni mtu mmoja anayechukua ng'ombe zote akakuleteni nyinyi mkaja kula? Wale ni watu wanajiorganize wengi, mpaka nyinyi mnakuja hapa mnagawana minyama mnafanya nini? Ni watu wamefanya kazi, wamewekeza, kwa sababu wanajua thamani ya kuchinja. Nilienda kule kwetu kule Kondoa, nilikuta nyumba ilifikia kipindi walivyomwaga zile mbuzi na ng'ombe kule, ilifikia watu wawili wanachukua nyumba mbili, wanachukua mbuzi wanagawana, mbuzi mzima wanakata katikati, wewe chukua hili, wewe chukua hili, wanaondoka nazo wanaenda kula. Zilivyokuwa nyingi tu zinachinjwa mpaka muda unapitiliza. Wewe unasubiria Waturuki leo wataleta nyama wapi tukachukue, lakini hujawahi kufikiria hivi hawa mpaka wanafanya hivi, kuna nini hapa? Hivi sisi tumeshindwa? Tanzania hata sio watu kushindwa kuchinja hivyo. Ingekuwa hata msikitini hapa kwa wingi huu, sheria inaruhusu, ndiyo inaruhusu, wangekuwa watu wanajiorganize, watu 7 ng'ombe moja, ng'ombe kama 700,000 laki laki, tunachanga wangapi? Unga unga 7 7, tuko wangapi? Mara watu hawa wanaoswali hapa idadi ya 700 800, gawanya kwa 7 7, angalia kuna ng'ombe wangapi. Mtawaza tena Waturuki wameleta ng'ombe? Hakuna. Lakini sisi tumezoea wapi kuna vitu vya bure bure tu, wakati sisi wenyewe tuna uwezo wa kufanya. Hii ni kule kutaka kuto kutaka kufahamu kuna nini, kuna faida gani kwenye zoezi hili la kuchinja. Lakini wenzetu baada ya kujua kwamba ndani yake kunapatikana uchamungu, zoezi la kuchinja tu, uchamungu kitu kidogo, wewe umebakia si sunna tu na hata huna mpango nayo. Kwa kujua kuna uchamungu ndio utawaona wanafanya mambo hayo. Wamejuaje ni uchamungu? Wamerudi kwenye Qur'ani, na ndio maana wako pupa kufanya na zoezi hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Walivyosoma wenzetu aya hii wakajua kwenye kuchinja kuna uchamungu. Kumbe sisi hatufikii uchamungu sababu tunadharau mambo mengi. Kuchinja kwako usije ukafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ana shida na nyama, ana shida na damu. Hana nini? Allah anasema kama nilivyosoma aya, hana shida na nyama wala hana shida na damu, isipokuwa kinachomfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule uchamungu wenu tu. Mmechinja basi, kuna kitu kama uchamungu. Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, na uchamungu unapatikana kuchinja. Kwa hiyo piga mahesabu, weka weka, mbuzi zitakuwa nyingi tu bila kufikiria Waturuki watakuja, wamekuja au hawajaja, wameleta au hawajaleta. Kwa hiyo tujue faida hizi zinazopatikana katika kuchinja, na imeitwa hivyo tukio ambalo linapatikana siku ya Eid, Eid ambayo kwamba nimesema imepewa jina la Eidul Adha. Kwa nini? Na imeitwa hivi kwa sababu muda wa kuchinja unakuwa ni katika ile mida ya dhuha. Kaambia hii ni Eidul Adha kwa sababu ya hivyo. Kwa hivyo hii ni sunnatul muakkada, sio sunna tu, bali ni sunna ambayo kwamba imetiliwa nguvu, ni sunna ambayo kwamba ni muakkad. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amefanya hivi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alijichinjia yeye, akawachinjia mpaka na ahlu baiti.
Kwa hivyo lao wangelikuwa watu wanajua fadhila, pigia mfano wale waliokuwa matajiri wanaochinja, wakajua kuchinja, kumbe sio mimi tu. Mtu ana uwezo wa kuchinja hata mbuzi 10, huyu ni tajiri, lakini atachinja mbuzi mmoja tu, akijua kwamba nishamaliza. Kumbe pale alikuwa achinje ya kwake, ana pesa huyu, achinje ya mke wake, achinje ya mwanao, sijui wako wangapi, achinje. Ingekuwa hakuna dhiki ya nyama, maskini wangefurahika kwa kiwango kikubwa. Mtume alifanya hivyo. Lakini pamoja na hivyo kwamba tufahamu wanaotaka kuchinjwa pale kama ilivyokuwa maarufu, isipokuwa masharti yake tu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, arba'u la yajzina fil adahi al-awra'u al-bayyinu awruha wal maridatu al-bayyinu maraduha wal arja'u al-bayyinu daluha wal ajfa'u allati la tunki ay la tunka. Anawaeleza wale masharti ya wale wanaotakiwa kuchinja Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala ambao kwamba haisi ruhusa kuwachinja, kama tumesema kwamba yani kichinjo chake hakiswi, kichinjo chake hakikubaliki kwamba ni udhuhia kwa jina hilo. Anasema anataja makundi manne. Moja anasema ni mnyama ambao kwamba ana kasoro, aibu ambayo kwamba inaonekana, albayin auruha, ile kasoro yake inaonekana, iwe ni ngamia, mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Wa pili, walmaridhatul bayin maradhuha, mgonjwa ambao kidogo ugonjwa wake unaonekana. Naona mbuzi huyu nataka nifanye udhuhia, lakini unamuona kabisa huyu nimeuziwa bei rahisi kwa sababu ana kasoro, anaumwa huyu, anauma upelepele, sijui ana nini, ama ile aibu, sijui kakatoka misikio, sijui kafanya nini huku, huyu hatakiwi. Watatu anasema wala ajifah, kakonda, unatafuta ka bei nafuu, sema kaka ndo nakachukua mimi aka kalokonda konda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kama hivyo, ni vizuri ukachinja. Kama ni ngamia wako, ni ngamia mzuri alionenepa, alionona, mwenye nyama nyingi, mbuzi hivyo hivyo, ng'ombe hivyo hivyo. Kwa hiyo ndani yake kuna faida kubwa. Tujitahidi kutafuta mwezi huo. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Hii ni Mtoro TV.